We mtoto, umepata wapi adabu ya kula wewe bado kabla ya mkubwa? Ndio ulivyofunzwa na wazazi wako? Ndio ulivyofunzwa kwa na wazazi wako? Sina kuuliza wewe. Sasa nasema hivi, iki chakula huwezi kula mpaka ufanye kazi zote za hapa nyumbani. Hivi wewe ule asubuhi, ule mchana, ule jioni, ndio ulivyofunzwa huko kwenu eh? Au nafikiria hapo na mama yako? Sasa nakwambia hivi, kachote maji, ufagie uwanja, maliza kazi zote. Kula saa 12, si umenielewa? Wewe mbwa wewe. Wewe, sina kwambia naongea na wewe. Una maana muda wote bado upo hapo? Nataka hayo madumu yajae maji na hizo nguo zifuliwe. Nakupa masaa machache. Saa hizi saa 8, nakula usiku saa 3 mpaka mjomba wako arudi. Na ole wako akirudi, umwambie kama hujakula toka asubuhi. Si unaelewa ninavyoongea wewe? Fanya haraka, upeleke hayo madumu na urudie na hili. Potea hapa nisikuone.
Kipembe, pale kwa rafiki yako KINJUGU kuna mtoto nimemuona ana siku kama ya pili hivi leo. Ni mtoto wa nani yule?
Sikiliza Kizizi, nahisi utakuwa umejisahau. Yule mtoto ni wa Kanijo na pale ni kwa babake mkubwa. Kama unakumbuka aliletwaga mdogodogo, na alipoletwa babake aligawagawa sana mikate katika kijiji. Lakini sasa hivi kwa sababu ya likizo ameamua kuja peke yake kwa babake mkubwa. Kwa hiyo ndio maana unamuona pale.
Ina maana kishakuwa eh? Ameamua kumleta peke yake, si ndio? Ngoja tuone.
Kwani kuna shida gani?